بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، كتاب منهج السالكين وتوضيح الفقه في الدين للشيخ العلامة الإمام عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. كتاب الصلاة، باب صلاة التطوع، الضبط، أوقات_النهي. جزاكم الله خيرا. المسألة 39 بعد المئة، مسألة ya 139, nyakati zilizokatazwa au nyakati za katazo, katazo la sala, ay awqatu nahi ani sala, awqatu nahi ani sala, nyakati tano au nyakati zilizokatazwa kutokana na sala. Hizi nyakati za sala zilizokatazwa tunazigawa katika nukta mbili. Kuna ala sabili al-ikhtisar wa ala sabili al-basti. Ala sabili al-ikhtisar wa ala sabili al-basti. أما على سبيل الاختصار كما ذكر المؤلف رحمه الله تعالى، على سبيل الاختصار، kwa kufupisha nyakati zilizokatazwa kusali katika njia ya al-ikhtisar kuna thalathatu awqat, nyakati tatu. Qala rahimahullah ta'ala: wa awqatu an-nahi 'anil nawafili al-mutlaqa, wa awqatu an-nahi 'anil nawafili al-mutlaqa, ay la sababa laha, nyakati za katazo kutokana na kusali swala za ziada, lakini swala zenyewe za ziada al-mutlaqa, zile ambazo zimeachiwa. Sala za tatawwu kuna mutlaqa na kuna dhatu sabab. Mutlaqa na dhatu sabab. Dhatu sabab tutaziona katika maelezo. Minha tahiyatul masjid, salatul kusufi, salatul khusuf wa ghairu dhalik, kwamba sala hii ya sunna husaliwa muda huu muayyan muhaddad, na kuna salatu an-nawafili al-mutlaqa mithlu salati ad-duha. Duha ina muda mrefu, kwa hii haitwi dhatu sabab لأن وقتها غير محدد غير معين, haujawekwa muayyan isipokuwa una mipaka, lakini haijawa muayyan kwa haddi maalum kwamba lazima hapa. Ametaja nyakati tatu, tunasema ala sabili likhtisar, min alfajri ila an tartafi'a ash-shamsu qida rumhin, kutokea sala alfajiri hakuainisha aslan kama ni baada as-sala Au ba'da dukhuli alfajri? Tukisema min alfajri yumkin ba'da dukhul alfajr, ba'da dukhul alfajr, inapoingia alfajr as-sadiq. Je, kuna sala ya sunna hapa au ipo maalum au tuweza kuswali yoyote? Au anakusudia min ba'di salati alfajri, baada ya sala alfajiri? Hilo swali litakikana lijibiwe katika darsa hii biidhnillah. Min alfajri, kutokea alfajiri, wakati huu panakatazwa kuswali kwa maelezo yake an-nawafil al-mutlaqa ila an tartafi'a ash-shamsu ila an-nihaya. Ukomo wakatazo utaishia litakapoinuka jua qida rumhi, ay qadru rumhi, kwa kadri ya ar-rumh. Ar-rumhu manake ni mkuki. Ar-rumh, ifhamu jayida. Utajuaje hii qida ar-rumhi au qadru ar-rumhi? فإذا طلعت الشمس مثلا، إذا طلعت الشمس، jua linapochomoza sabahan, limechomoza juu, fanzur ilaiha, lile jua liangalie. Kiliangalia lile jua, rumhi ni mkuki, sawa? Eka usawa wa mkuki wako. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Litakapokuwa jua limeinuka kutoka kwenye kichwa cha mkuki wako kwa kadri khilafu baina ahli alilm, lakini kauli ambayo tutaishika miongoni mwa aqwali za wanawachuoni mita 1 kwa kukisia kutoka kwenye mkuki wako wakati linachomoza lile jua likavuka mithili ya mita 1 kwa kukisia. Haya kwa mujibu wa kutumia adatu as-sabiqa, vyombo vya zamani. Sasa hivi tuna saa, sawa? Sheikh Ibn Uthaymeen wa Sheikh Ibn Baz rahimahumullah wakatuletea kwa mujibu wa zama zetu sasa, baada ya kufanyia bahthi katika hili, wakasema qida ar-rumhi au qadru ar-rumhi, wakati jua limechomoza. Mathalan tuna machweo, mawio na machweo, au sio? Tunajua kwamba jua kwa zama zetu na muda huu linaanza kuchomoza saa 12 dakika 30 mathalan. Tuko pamoja? Muda huu hautafaa kuswali kwa sababu bado upo katika katazo min alfajiri, kutokea swala alfajiri jua linachomoza haram kuswali, au kama ni kauli ya karaha kama tutavyoeleza. Kutokea saa 12:30 wakati linaanza kuchomoza, utasubiri kwa muda wa dakika 15. Kuna khilafu 11, 12, 13. Sheikh Ibn Uthaymeen akaita kauli ya kufunga ahwat rubu saa, subiri robo saa baada ya kuanza kuchomoza kwake. Hiyo ndo qida ar-rumh. Fahim? Mika sawa? Kwa likishafika muda huo, kwa maana kwamba ikiwa saa 12:30 linachomoza, sisi tuanza kuswali saa 12 dakika 45. Hapa yafaa kuswali sasa an-nawafil al-mutlaqa. Fuhim? Jazakumullahu khairan. Wathani wa min qiyami ash-shamsi, na vile vile haram au karaha kama ambavyo kauli zitakuja kusali sala an-nawafila au an-nawafil al-mutlaqa min qiyami ash-shamsi, kuanzia linaposimama, kwa maana linapoinuka jua limeshachomoza, na jua lachomoza kutoka mashariki, na linaelekea magharibi, wakati wa mwendo wake jua litasimama juu. Kwa hiyo kusimama kwa jua hapa la kusudiwa, lishatoka lilipokuwa limemili mashariki linakwenda kumili magharibi, kwa limesimama jua fi kabidi sama, katikati ya mbingu, sawa. Ila antazula, muda wakatazo utaishia pale litakapopetuka kutoka pale katikati lilipokuwepo. Likipetuka muda tayari umeruhusiwa kuswali. Tunajuaje? Kwa kuangalia vivuli vyetu. Tulieleza pia hapa nafikiri, tulisema kwamba kawaida jua linapochomoza kuja juu, mtu anakuwa na kivuli, sawa, anakuwa na kivuli tena kirefu tu basi, lakini kila jua likipanda juu kivuli kinapungua, kinampungua, kinapungua mpaka linapokuwa katikati na yeye linampiga kwa juu, yeye hana kivuli tena. Pale ni muda ule haramu kuswali au ni makruh, ni muda wa katazo. Lipo katikati jua linamulika, haliko upande huu wala haliko upande huu, lipo katikati linamulika, yeye hana kivuli. Hadha waqtu nahi. Litakapoanza kupetuka, kwa maana kivuli kitaanza kukua sasa, huo ndo wakati ambao sasa wameruhusiwa kuswali. Imekaa sawa na hiyo. Wathalith wa min salati al-asri ila al-ghurub, na kutokea sala ya alasiri mpaka al-ghurub, kuzama kwa jua. Ambao kuzama kwa jua, likishazama jua na kudhihiri magharib, hapa ndo tunaswali sala magharibi, wakati umeisha uliokatazwa. Lakini kabla ya hapo wakati umekatazwa, ambao khilafu baina ahli ilmi katika wakati huu inapatikana. Hizi ni awqatu nahi ala sabili al-ikhtisar. Amma ala sabili al-basti min tulu'i al-fajri ila tulu'i shamsi, kutokea kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuchomoza kwa jua. Lakini vile vile wa min tulu'i shamsi, na katazo vile vile kuswali kutoka linapochomoza jua ila irtifaiha, mpaka litakapoinuka qida rumhin, kwa kiwango cha rumhi. ويقدر هذا الوقت ب12 دقيقة، والاحتياط جعله ربع ساعة، وربع ساعة تنقدرية. والوقت الثالث ومن قيام الشمس في الظهيرة حتى تزول عن كبد السماء، linaposimama jua adh-dhahira, katikati na joto limekuwa kali mpaka kupetuka. Wa min salati al-asr ila ghurubi ash-shams, na kutokea sala ya alasiri mpaka kuzama kwa jua. Lakini wa inda shuru'i shamsi fil ghurub, na pia pamekatazwa pale jua linapoanza kuzama, ila an yatimma, mpaka linapotimia dhalika, kuzama kwake. Nyakati ngapi zitakuwa? Tano. Ala sabili albast. Ala sabili alikhtisar ni tatu, tukiongeza mbili ala sabili albasti, kwa maana wa ba'da at-tulu' ila irtifa'iha qida rumhin, hii tunaiongeza na tunaongeza na ya tano, wa inda shuru'i shamsi fil ghurub ila an yatimma, mpaka litimie kuzama. Nyakati hizi tano ndo ambazo sheria imekataza katika jambo la kusaliwa, imekuja katazo katika hilo. Dalili katika hayo, tutaja dalili kwanza kabla ya ahkam nyingine. Dalili ya kwanza ni hadithi ambayo amepokea al-Imam al-Bukhari hadithi nambari 547 na al-Imam Muslim hadithi ya 1367. Hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala: shahida indi rijalun mardiyun wa ardahum, wamenipa habari. Shahida hapa sio shuhuda wa shahada, bali akhbarani, wamenipa habari mimi watu, kwangu mimi watu hao ni wenye kuridhiwa, kwa maana watu ni wakweli wa maneno yao, watu hao hawana shaka Waislamu juu ya ukweli wao. Na imekuja baadhi ya riwaya akiwataja katika hao, akasema indi, miongoni mwao ni Umar, amemtaja Umar. La shakka inda almuslimin, hakuna shaka mbele ya Waislam juu ya Umar bin al-Khattab. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama naha 'ani salati ba'da as-subhi, amekataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kusali baada ya subhi. Hii imekuja kwa sarih sasa, baada as-subhi, kwa maana baada salati as-subhi, hatta tashruqa ash-shamsu, mpaka lichomoze jua, wa ba'da al-'asri, na baada al-asiri, hatta taghruba, mpaka lizame. Hii ni hadithi ya kwanza katika hadithi zinazoashiria juu ya hadhihi al-awqat. والحديث الثاني ما رواه البخاري، حديث يبكي الإمام البخاري نمبر 548 na Muslim nambari 1371. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا طلع حاجب الشمس فأخروا الصلاة حتى ترتفع، وإذا غاب حاجب الشمس فأخروا الصلاة حتى تغيب. Napochomoza jua chelewesheni sala mpaka lichomoze moja kwa moja, na linapoanza kuzama na kupotea basi chelewesheni mpaka lizame lote. Hizi nyakati mbili zimetajwa katika hadithi ya kwanza na hadithi ya pili. Wal hadithu thalith ma rawahu al-Bukhari, hadithi 551. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا صلاة بعد الصبح، hakuna sala baada ya sala ya asubuhi, hatta tartafi'a ash-shamsu, mpaka lichomoze jua. Wala salata ba'da al-'asri, na hakuna sala baada al-'asri, hatta taghiba ash-shamsu, mpaka lizame jua. Wal hadithu ar-rabi' ma rawahu Muslim, hadithi 1373. عن عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه يقول: ثلاث ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن أو أن نقبر فيهن موتانا. Nyakati tatu alikuwa Rasul alayhi salatu wassalam anatukataza kusali ndani yake nyakati hizo, au anatukataza kuzika ndani yake maiti zetu. Hina tatlu'u ash-shamsu bazighatan hatta tartafi'a, wa hina yaqumu qa'imu adh-dhahirati hatta tamila ash-shamsu, wa hina tadayyafa ash-shamsu lilghurubi hatta taghruba. Wakati wa kuchomoza kwa jua mpaka lisichomoze lote, au tulivyoeleza qaidu rumhi, na wakati wa kusimama mwenye kusimama wakati wa dhahira mpaka jua likimili, na wakati linapoanza jua kuzama mpaka lizame. Kwa zile mbili tutazitohoa kupitia humu humu katika ahadithi ambazo tumezisoma. Wazi? Jazakumullahu khaira.
Kuna ahkam sasa zinafungamana na nukta hii ya nyakati za katazo la sala. Nyakati hizi ambazo zimekatazwa kuswali ndani yake, kauli za wanawachuoni katika hili wanakubaliana juu ya katazo annahyu, na tunafahamu kwamba annahyu litahrim, nahyu ni kwa ajili ya kuharamisha. Al-aslu fi nahyi at-tahrim, napokuja katazo katika sheria asili yake ni at-tahrim. Hatuivushi hukumu ile kutoka kwenye tahrim, kwa sababu aksu at-tahrim ni al-karaha. Tuna ahkam al-fiqhiyya, kuna wajib aksuhu sunna. Wajib ni jambo ambalo limeamrishwa na sheria ala sabili ilzam, kwa lazima utekeleze. Sunna ni jambo lililoamrishwa na sheria lakini sio ala sabili ya kulazimishwa. Sawa? Haram ni jambo lililokatazwa na sheria kuachwa kwake, kwa lazima uache. Karaha ni jambo lililokatazwa na sheria lakini hujalazimishwa kuacha. Tuko pamoja? Amma kalimatu nahi, tamko kwamba limekuja annahyu, ittafaqa alulama, wamekubaliana wanawachuoni. Wapo miongoni mwa waliobakisha asli ya annahyu fi tahrim na wapo walioondosha aslu ya annahyu ila alkaraha, kwenda mpaka katika karaha, kwa madhehebu ya wanawachuoni katika hilo. Kuna maelezo juu ya katazo hili umuman au khususan. Je, kuna istithna? Wapo walosema nyakati zote zilizokatazwa hizi zina alistithna yake, kama kuna sehemu nyakati hizi hazichukizwi. Haya, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmu'ul Fatawa, wa hadhihi alfadhu ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na haya matamshi au matamko ya Rasul alayhi salatu wassalam, fa innahu naha 'anis salah, kwamba yeye amekataza kusali baada as-subhi hatta tatlu'a ash-shamsu kama naha 'anis salati ba'da al-'asri hatta taghruba ash-shams, illa annahu istathna as-salatu yawm al-jum'ah waqta az-zawal. Faqala, sema Sheikh al-Islam, wa ala muqtada hadhihi al-'illa, na muqtada wa illa hizi, la yunha 'ani as-salati waqta az-zawali, hapakatazwi kusali wakati wa kupetuka, la fi ash-shita wala yawm al-jum'a. Wa yu'ayyidu dhalika ma fi as-sunan 'an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam annahu 'an as-salah naha 'an as-salah nisfa an-nahar illa yawm al-jum'ah. Imekuja baadhi ya riwaya juu ya katazo, lakini ikiwa sala ya Ijumaa na ikahitajia hilo, wanawachuoni wengine wakaenda na msimamo wa kuivua. Na tukirejea nyuma, wengine wakasema hapana, inabakia kama ilivyokuwa asili yake, isipokuwa sala za sunna zenye sababu, kwa khilafu ikaja katika namna kama hiyo.